Mke na mume wanapofika mahali wakaamua kuachana, mara nyingi kuachana huko hakusababishwi na tukio la siku moja. Yes, inawezekana kuwa kuna tukio ambalo likawa kama trigger, lakini mara nyingi kunakuwa na mlundikano wa matukio mengi ambayo yametokea katika nyakati tofauti. Inawezekana hata yakawa yametokea kwa miaka kadhaa nyuma. Kwa hiyo ni muhimu sana pale inapotokea kuna changamoto zimeibuka kwenye ndoa, wanandoa wakapata nafasi ya kuzizungumza na kusuluhisha changamoto hiyo. Mara nyingi issues ambazo zinakuwa zinaachwa unsolved zinaweza zikajiaccumulate na zikafika mahali kikatokea tukio moja tu ambalo likawa kama trigger ya haya matukio mengine mengi ambayo mliyaacha pending, na hivyo ikapelekea watu kushindwa kuendelea kukaa pamoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kutopuuzia changamoto ambazo zinajitokeza hata kama unaziona ni ndogo sana, kwa sababu madhara yake huwa ni makubwa. Kwa hiyo ili kuavoid madhara ya mbele makubwa, ni muhimu sana kujitahidi kusolve issues ambazo zinaibuka hapa na pale.